A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, leo tutazungumza tena juu ya aya za Qur'ani, maelekezo ya Mwenyezi Mungu, lipi alitaka na lipi hataki, lipi kakataza na lipi kaamrisha. Hii dini yetu ya Kiislamu haiko nafasi ndani ya dini ya Kiislamu ya mwanadamu, yaani binadamu aliyeumbwa na Mungu na yeye akawa ana haki ya kutia lake katika Uislamu. Hakuna haki, kwa sababu dini imetimia dini, na Allah alisema al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, nimeshatimiza dini yenu na neema zangu kwenu pia zimeshatimia. Kwa hivyo hakuna sehemu ambayo katika Uislamu mwanadamu atataka aingize chake, na mwanadamu akishaingiza chake katika hii dini, vyovyote atakavyokuwa, akiwa sahaba, akiwa tabiina, akiwa nani, lakini akishakuwa sasa kaingiza chake, akaacha yale ya Mwenyezi Mungu akaingiza chake, basi tayari hitilafu itapatikana, farka itapatikana, pengine na vita vinaweza vikapatikana, na mabalaa chungu mzima, na dini itaingia udhaifu. Na dini hakuna kitu chenye kudhuru dini kama faraka na hitilafu. Watu wakihitilafiana wakahitilafiana wakafarakana, basi lazima hapa panaonesha pataingia balaa. Na Allah mwenyewe katika Qur'ani anasema wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu, na wala msiwe kama wale ambao tafarraqu wamefarikiana, wakhtalafu na wakahitilafiana, min ba'di ma jaahumul bainati, baada ya kuijia ubainifu. Dini ina ubainifu wake, na ukishakuja ule ubainifu sasa hauruhusiwi tena, hakuna anayeruhusiwa kuondosha ule ubainifu akaeka yake. Akiondosha ubainifu ambao tayari umeshaekwa, basi sasa huyo ameingiza balaa ndani ya dini. Wala takunu kalladhina tafarraku, na wala msiwe kama wale ambao waliofarikiana, wakhtalafu, wakahitilafiana. Tatoa mfano Musa alayhi salatu wasalam. Musa alayhi salatu wasalam alivyoondoka kwenda kwa Mwenyezi Mungu kwenda kuzungumza naye na kupokea maamrisho kule, alimuacha Haruna na watu wake. Akamwambia Haruna, kaa na hawa watu vizuri, usihitilafiane nao. Na wale watu wakaambiwa kwamba jamani, mimi naondoka, lakini kiongozi niliyokuachieni hapa ni huyo Haruna. Kwa hivyo nyote nyinyi mtatakiwa kufanya nini? Kutii. Lakini Musa alivyoondoka mpaka aliporudi, hawa watu tayari washahitilafiana, washafarikiana tayari, kwa sababu kuna mmoja alianzisha lake, akaacha yale ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Musa, akaingiza lake. Katika kuingiza lake aliingiza na balaa pia. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu pia na sisi, inawezekana kwa sababu ya hii ndio anazungumza Allah, au inawezekana kwa sababu nyingine, lakini Allah anasema wala takunu kalladhina tafarraku, na wala musiwe kama wale ambao waliofarikiana, wakhtalafu na wakahitilafiana, min ba'di ma jaahumul bayinat, baada ya kujia ubainifu. Yani Allah anatuambia hapa, ukishakuja ubainifu, watu wote walioletewa ule ubainifu watatakiwa kutii tu basi. Lakini wale sasa watakaokataa, min ba'di ma jaahumul bayinat wa ulaika, watu hao lahum adhabun adhim, watapata adhabu iliyokuwa kubwa. Kwa hivyo wakihitilafiana, wakagombana, wakahitilafiana, wakafarikiana, lakini ubainifu uko pale pale. Kwa mfano kama sisi Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alileta ubainifu. Alileta ubainifu. Kwa maneno gani Mtume anasema? Mtume aliwaambia maswahaba wote, aliwaambia maswahaba Badri kum tarehe 18, tumefahamiana, mfungo 3. Ali alikuwepo, Omar alikuwepo, Athmani alikuwepo na maswahaba mwingine wapo. Ukatolewa ubainifu kwamba Mtume pale sasa anatoa ubainifu, jamani, mimi muda wangu wa kuondoka umefika. Mchana wala sio usiku. Anawaambia maswahaba kwamba jamani, mimi muda wangu wa kuondoka umefika, na sasa mimi tena sina muda wa kukaa hapa, lakini nakwambieni yoyote ambaye amenikiri mimi kwamba ndiye mtawalia wa mambo yake wakati wa uhai wangu, yoyote aliyenikubali mimi kwamba mimi ndio mtume wake, aliyonikubali mimi kwamba mimi ndio mtawalia wa mambo yake, Basi nitakapoondoka mimi, basi Ali ndiyo atakuwa mtawalia wake. Kwa maana hapa ubainifu uliokuja hapa ni ule wa Mtume kusema kwamba mimi naondoka, na nikishaondoka mimi mtu atakayeshika nafasi yangu atakuwa ni Saidina Ali. Hii ilikuwa ni ubainifu, na Allah anakataa, wala takunu kalladhina tafaraku, na wala msio kama wale waliofarikiana, wakhtalafu, na wakahitilafiana, min ba'di ma jaahum, baada ya kuajia ubainifu. Yaani walitakiwa maswahaba wote na watabiina na sisi wote tunatakiwa tutizame ubainifu ni upi, halafu tufuate ubainifu. Na kama anasema Allah, wale ambao waliokataa wakahitilafiana wakafarikiana, basi anasema lahum adhabun adhim, watakuwa na adhabu kali. Kwa hivyo ni kosa kubwa watu kuhitilafiana wakagombana wakati ubainifu umeshakuja. Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunazungumza ubainifu. Mtume alibainisha, mimi naondoka, lakini katika kuondoka kwangu, katika nyinyi maswahaba zangu, katika umma huu Muhammad, yoyote aliyenikiri mimi kama mimi ndiyo mtawalia wa mambo yake, mimi ni nabii yake, basi nitakapoondoka Ali ndio atashika nafasi yangu. Sasa huu ni ubainifu. Lakini kwa bahati mbaya Waislamu wa zama zile na sisi wa sasa wote ubainifu huu hatukukubali. Na ikiwa haukukubaliwa, lazima madhara yatatokezea. Na ikiwa madhara yakitokezea, basi lazima Allah lake ndio lile lile, lahum adhabun adhim. Wale watakaokhtilafiana, wakagombana, wakafarikiana, wakaacha ubainifu, basi wana adhabu kali. Kwa hivyo sisi tunatakiwa wa sasa tuangalie na sisi vile vile pale ambapo tunaona tumeacha ubainifu wa jambo ambalo limeshakuja. Allah kasema, Mtume kasema kwamba baada ya kuondoka mimi, yule ambaye anayenikiri kwamba mimi ni mtume wake, basi huyo ndiyo ambaye atatakiwa kumfuata Saidina Ali baada ya kuondoka mimi. Na vile vile wakati wa Musa, Musa aliwaambia, jamani, mimi nakwenda huku kuonana na Mola wangu, nyie tulieni hapa, ningojeni, lakini kiongozi wenu atakayeongoza nyinyi atakuongozeni Haruna. Na ndio baada Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaleta ubainifu mwingine, akasema Haruna huyu na Saidina Ali, akasema Saidina Ali ndio Haruna wa umma huu. Ubainifu mwingine huu sasa. Mtume anasema Saidina Ali ndio Haruna wa umma huu, kama vile Musa anawaambia, kama vile Musa akiondoka anamwachia Harun, na mimi Haruna wangu ni Saidina Ali. Hiyo ni ubainifu mwingine. Mambo yako wazi kabisa, lakini yako yale yale walivyoambiwa wakakubali. Na baada ya maelekezo hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, nimekuachieni vizito viwili, kama mtashikamana navyo hamtopotea milele. Na huu ni ubainifu. Katuachia kitabu, katuachia na watu wa nyumba ya Mtume, katuachia kitabu na nyumba ya watu wa Mtume, katuachia yeye anaondoka, na akasema sisi tutakaobakia wote tukae nyuma Saidina Ali. Kwa hivyo haya yote ni ubainifu, ni ubainifu. Lakini sasa kwa bahati, inna shaitana adui, hakika ya shetani ni adui, na nyinyi mfanyeni kwa maadui. Ashetani akaingia kama alivyoingia wakati wa Musa na Haruna. Musa kaondoka kaacha ubainifu, shetani akaingia akaondosha ule muamala wote mzuri ulioacha na Musa alayhi salatu wasalam. Na sisi na maswahaba nao, Allah Mtume Muhammad aliendesha ubainifu. Nimekuachieni kitabu, nikakuacheni na watu wa nyumba yangu, nikakuacheni tena, mimi naondoka. Akamwambia yoyote aliyokiri kwamba mimi ni mtume wake, basi nitakapoondoka mimi Ali ndio atakuwa mrithi wangu. Kwa hivyo nyote, haya yote yako katika ubainifu. Lakini shetani kaingia akakoroga, yakawa yale yaliyokatazwa ndio yaliyofanywa. Yaliyokatazwa, wala takunu kalladhina tafarraqu, na wala msiwe kama wale waliofarikiana, wakhtalafu, na wakahitilafiana, min ba'di ma ja'ahumul bayina, baada ya kuajia ubanifu, wa ulaika lahum adhabun adhim. Hao ambao watakaoacha ubainifu uliowekwa na Mtume, taraktu fikum thaqalaini, ikiwa mtashikana vitu vizito hivi hamtopotea milele. Ubainifu huo. Akasema tena, yoyote Mtume huyo sallallahu alaihi wasallam, yoyote ambaye mimi amenikiri kwamba mimi ndio nabii wake, amenikiri kwamba mimi ndio mtawalia wa mambo yake, nitakapoondoka mimi basi Saidina Ali ndio atakuwa mtawalia wa mambo yao.
Sasa hiyo bayinati tayari imeshakuja. Akasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, taraktu fikum thaqalaini, nimekuachieni vizito viwili, kama mtashikamana navyo hamtopotea milele. Hayo nayo ni ubainifu vile vile, tayari umeshakuja. Lakini mabainifu haya yote aliingia shetani akavunja moja baada ya moja, wakahitilafiana, wakahitilafiana, wakafarakana, na matokeo yake yakawa mabaya, na matokeo yake yakawa mabaya. Mpaka hii leo Uislamu haujawa na mahali pa kushika. Kila mmoja ana njia yake aliyojichagulia, kwa sababu ile tuliowekewa na Mtume, tumewekewa na Mtume ni ubainifu na tukatakiwa tufate. Lakini sasa haya ya Mtume yote yameachwa, watu wameyagomea yale maelekezo ya Mtume, na wale waliopita waligomea, na matokeo yake ikawa matatizo makubwa, wakaumizana. Kwa hivyo ikawa kana kwamba vile Mtume kaondoka kama aliyokufa ghafla tu, hakuwahi kuacha chochote, lakini kaacha mwongozo, na mwongozo huu kama ungefuatwa basi mpaka ile Waislamu tungekuwa tuko juu. Sasa ili mambo yetu yaende vizuri, pale ambapo wenzetu walifarikiana wakahitilafiana na ubainifu upo, sisi kama tunataka tufate maendeleo, kama tunapata dini yetu, tunataka dini yetu turudi katika ubainifu, kwa sababu ubainifu bado upo. Nyumba ya Mtume ipo bado. Kitabu cha Mwenyezi Mungu kipo bado. Maelekezo ya Mtume kwamba naondoka, lakini nimekuachieni kitabu na watu wa nyumba, yapo tayari, yapo haya tunayo ndani ya Qur'ani, yapo ndani ya maelekezo ya Mtume, yapo. Nimekuachieni vizito viwili, yapo, na yote yameshabainishwa wazi wazi. Kwa hivyo hakuna haja sisi sasa eti kuwa na wasiwasi. Waislamu wa leo wa dunia nzima, wewe unayenisikiliza na mimi ninayesema, sote tunaogopa. Tunaogopa sasa hivi, tumefika hatua tunaogopa yani kufuata maelekezo ya Mtume. Haya aliyotuelekeza Mtume haya, watu wanaogopa kama vile wanaona wakiyafuata haya wataingia motoni, wakiyafuata haya wataharibikiwa katika dunia yao. Wakati hiyo si kweli, tunatakiwa tufuate haya kwa sababu mwenyewe Allah anasema qul atiu llaha wa rasul, mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Fa in tawalau, kama mtapanyongo mkakataa, fa inna Allaha la yuhibbul kafirin, Mwenyezi Mungu hawapendi makafiri. Kukataa maelekezo, kukataa mwenendo uliokaa na Mtume akasema fanyeni hivi, halafu watu wakatokea wakafanya kinyume na vile, huo ni ukafiri. Na Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fa inna Allah, hakika la yuhibbul kafirin, hawapendi makafiri. Mwongozo umeshakuja ukaelekea, uko wazi bwana, lakini watu wakawa sasa hawataki, wanaona kama wakifuata ule mwongozo, wanaona kama wakifuata mwongozo basi wao watapotea. Yaani shetani katuingia kiasi ambacho ile haki sasa tunaogopa, lakini batili ndio tumeng'ang'ania. Na wakitokea kundi fulani wakaifuata ile haki aliyosema Mtume, taraktu fikum thakalaini, wakakamatana na vizito viwili, wakakamatana na Mtume, wakakamatana watu wa Mtume, wakakamatana na Qur'ani. Akasema Mtume, mimi naondoka, lakini katika kuondoka kwangu yoyote yule ambaye ananikubali kwamba mimi ni nabii wake, mtume wake, mtawalia wa mambo yake, basi naondoka, lakini atakayeshika nafasi yangu ni Ali. Wakakubali hawa watu kwamba wao kushikamana na Ali, wakakubali kushikamana na kitabu, wakakubali kufuata taratibu alioziacha Mtume. Wale waliokubali wakafuata hivyo, shetani kaingia anawaambia watu kwamba hawa ndio makafiri. Na wale wanaopinga hawakubali kuyafuata haya ya Mtume. Wakati Mtume kasema kul atiu Allah, mtiini Mwenyezi Mungu wa rasula, na mtume wake, fa in tawallau, kama mtapanyongo mkakataa, fa inna Allaha la yuhibbul kafirin, hakika ya Mwenyezi Mungu hawapendi makafiri. Kukataa, kuyakataa ya Mtume, kuyakataa ya Mwenyezi Mungu ambayo tayari tushaambiwa atiu Allah wa atiu rasul, mumtii Mwenyezi Mungu na mumtii mtume. Tayari ubainifu umeshakuja na aliyoeleza Mtume tayari yapo mbele yetu, tunatakiwa tuyatii. Na akasema tena Mtume, huyu Ali ni kama Haruna wa umma huu, Haruna wa umma huu, ummati Muhammad, Haruna wake ni Ali. Mtume wote akasema baina, ubainifu umeshakuja, lakini umekataliwa. Waislamu hawako tayari, waliopita hawako tayari, mpaka wakahitilafiana, mpaka wakafarakana.
Ikawa tabu kubwa. Ikawa tabu kubwa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Allah amekataza, ametukataza tusihitilafiane. Lazima turudi katika mwongozo, lazima tumtii Allah, lazima tumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wale watakaokataa wakaona huu mfumo wa Mwenyezi Mungu na mtume wake aliyotuambia, basi huu ni hatari kwetu, hauna maana. Basi wale watakuwa wameingia ndani ya makosa. Tunatakiwa kumtii Allah, tunatakiwa kumtii Mtume. Na kama tukifarikiana hali ya kuwa ubainifu umeshakuja, basi tuelewe, fa inna Allaha la yuhibbul kafirin, hakika ya Mwenyezi Mungu hawapendi makafiri. Kukataa. Sasa sisi tunakataa tu, lakini tunaona kumfuata mtume leo, kumfuata mtume, kurudi katika mwenendo wake aliyotuamrisha, kurudi katika nasaha zake mtume aliyozitoa, tunaona kama vile kwamba sasa sisi tutaingia ndani ya ukafiri. Na wale waliokaa ndani ya taa, hawa tunawatia ndani ya makosa. Sisi tuliokataa kuingia ndani ya taa tunasema sisi, yani haijulikani hisabu hii imepatikana vipi, wala watu ukiwauliza hupati jawabu. Na mashehe kuhusu watu kuwarudisha kwa mtume, hawataki kuambia watu rudini kwa mtume, hawataki kuwaeleza watu kwamba atiiwe Mwenyezi Mungu na mtume. Ndugu zangu Waislamu, sisi mafanikio yetu hapa duniani, kaburini na kesho akhera, lazima yapitie katika kumtii Allah, lazima yapitie katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo haya maelekezo yaliyokwisha kuja kutoka kwa mtume, haya ndiyo maelekezo tunayotaka sisi, tunayotakiwa sisi tuyatii, na yule ambaye atakayeyakataa basi ukweli uko vile vile, fa inna Allaha la yuhibbul kafirina, hakika ya Mwenyezi Mungu hawapendi makafiri. Kukataa ya mtume, kukataa. Sisi leo tumekuwa kama tunayaogopa vile maelekezo ya mtume aliyokushatoa, tunayaogopa. Na wale ambao wanayafuata maelekezo ya mtume, sasa sisi tunaona kwamba wao ndio makafiri. Sisi tulioyapinga hatutaki kuyafuata, sisi ndio Waislamu wa barabara, tena hatuna makosa, sisi ndio sawa sawa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hili ni jukumu, hili ni jukumu. Kumtii mtume ni lazima, kumtii Mwenyezi Mungu ni lazima, na kufuata maelekezo ya Mtume Muhammad kama hayo aliyokishasema. Akasema tena Mtume Muhammad, safina ya umma wangu, safina ya umma wangu, safina ya umma wangu ni watu wa nyumba yangu. Yaani wakati wa Luti, wa Nuhu alayhi salatu salam alitengeneza safina, wale walioingia ndani ya ile safina walinusurika na mabalaa, hawakuangamia, na waliokataa kuingia ndani ya safina wale waliangamia. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam naye anasema safina ya umma wangu, safina ya umma wangu, safina ya umma wangu ni watu wa nyumba yangu, kwamba watu watakaoshikamana na watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hawa wameingia ndani ya safina na wala hawatoangamia. Lakini watakaokataa kushikamana na nyumba ya Mtume, watakaokataa wakapingana nyumba ya Mtume, na kama ilivyotokea ilifikishwa mabalaa, tutayazungumza baadaye inshallah. Lakini wale ambao walioingia katika safina walipata matatizo makubwa kabisa, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu walifanikiwa. Kwa hivyo na sisi, mimi na wewe, tunapaswa sasa kubadilisha fikra, kuwa na fikira mpya, kuyapa uzito maelekezo ya Mtume, kuyapa uzito, kuipa na uzito nasaha ya Bwana Mtume, na kuyafuata kwa ukamilifu, kwa ukamilifu, bila ya kuona kwamba lati ukifuata, maanake mwingine anaona akibadilika akifuata kama vile sasa ndio kenda kuingia ndani ya ukafiri. Hapana, hii ni fikira ya shetani. Hii ni fikira ya shetani, fikira ya Mwenyezi Mungu. Wakati wowote unapoona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kaamrisha, sasa wewe usitizame mwingine. Katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu hakuna tena mimi namtizama shehe wangu, mimi natizama gurupu langu, mimi natizama hivi na hamna, haya mambo hayapo. Akisema Mtume basi ni kutii tu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, enyi mlioamini muogopeni Mwenyezi Mungu, wakunu ma'asadiqina, na muwe pamoja na wale waliosadikisha. Hai, watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hawa wamesadikisha, na hawa ndio peke yao, hawabadiliki, hawabadilishwi na shida. Hata shida ikawa kubwa namna gani, watabakia ndani ya laini. Wala hawabadilishwi na raha, kwamba raha sasa imekuwa kubwa, lakini sasa watatoka ndani ya laini. Hebu tazama maneno ya Mtume, tunamalizia. Mtume siku moja anaambia masahaba, mimi sikuhofieni nyinyi shida, Nyinyi maswahaba zangu siwahofii shida au dhiki ya maisha. Najua mtakapokuwa ndani ya shida au ndani ya dhiki ya maisha bado hamtotoka kwenye nini? Kwenye mstari. Lakini mnakuhofieni Mwenyezi Mungu kuja kupanua maisha yenu. Yakawa sasa mna baraka nyingi, kila mnachokiita kinakuja. Hapo sasa ndio patakuwa na tabu. Hapo ndio nyinyi mtakuwa na tabu kufuata dini. Hapo kwa hivyo nahofia Mwenyezi Mungu kuja kukuwekeni ndani ya maisha mazuri. Nahofia Allah akiwaweka ndani ya maisha mazuri, basi maisha hapa dini itapata tabu. Lakini mkiwa kwenye shida mnaweza mkastahimili. Na mfano upo Thalabu alipokuwa ndani, msahaba wa mtume huyu, alipokuwa ndani ya shida alikuwa taa, lakini alipopata raha akawa jeuri. Tumefahamu, sio huyo, tuna wengine pia. Lakini watu wa nyumba ya mtume hawa waliosema ahlul baiti, hawa wakipata shida ya aina yoyote, ndio maana utaona Ali hakubadilika, alibakia pale pale mpaka maisha yake yakamalizwa na maadui zake. Hassan naye vile vile hakubadilika, alibakia vile vile mpaka naye vile vile akauawa. Hussein alayhi salatu wassalam naye vile vile hakubadilika. Lakini watu waliobakia, mimi na wewe, tunaweza tukabadilika. Tukiwa kwenye raha tukakaa vizuri, lakini tukiwa kwenye shida tayari tukarudi ndani ya ukafiri. Au tukiwa kwenye shida tukawa makafiri, lakini tukipata raha tukakaa kwenye uzuri. Kwa hivyo sisi tunabadilika badilika. Allah ametuchagulia watu wa nyumba ya mtume hawabadiliki katika taa ya Mwenyezi Mungu, hawabadilishwi na raha wala hawabadilishwi na shida. Na hawa ndio wenye asili ya kuongoza hichi kitabu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, umefika wakati tubadilike, tubadilike, tubadilike. Tuangalie mtume wetu ametuambia nini pale alipotuambia. Sasa si tusiogope, tusiogope. Ndugu yangu Muislamu, leo mbuzi akayaogopa majani, unafikiri nini kitakuwa kwa mbuzi huyu? Majani, akipelekwa majani mbuzi anakimbia, anaogopa majani. Simba leo anapelekewa nyama, anatupiwa nyama ndani ya zuu lake mule, anatupiwa nyama hadi nyama hadi anaikataa nyama. Nini kitatokezea? Ni maangamivu tu. Na mimi na wewe tukishapata ujumbe wa Mwenyezi Mungu na mtume wake, nyumba, kitabu na kitabu baada ya kitabu na watu wa nyumba ya mtume, kama tutaogopa kufuata kitabu na watu wa nyumba ya mtume kwa sababu nyingine yoyote, basi tujue maangamivu yanakuja, tutaangamia tu, hakuna njia nyingine. Na waliopinga kitabu na waliopinga maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi mwisho wao ni mbaya. Wala atakunu, Allah anatuambia, na wala msiwe kalladhina tafaraku, kama wale waliofarikiana. Sisi tumeshafarikiana, lakini mfaraka huu tuliofarikiana tunatakiwa kurudi, tunatakiwa kurudi bado. Wala tusitizame fulani huko nyuma alifanya. Mimi na wewe tunatakiwa kurudi katika haya maneno ya kutii ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kalladhina tafarraku, kama wale ambao waliofarikiana, waktalafu, na wakahitilafiana, min ba'di ma jaahumul bayinat, baada ya kuajia ubainifu. Ubainifu mtume ameshaika dini wazi, na baada ya kueleza maneno hayo Mwenyezi Mungu akasema al-yawma akmaltu lakum din, imetimia ubainifu, umetimia. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu nyinyi neema. Tumefahamu ubainifu umeshakuja, neema tayari imeshatimia. Sisi tunawajibika tufate sasa. Sasa wale watakaokataa kufuata ubainifu wa mtume, wakachukua mengine, basi hao lahum adhabun adhim, watakumbana na adhabu yenye kutia uchungu. Mwenyezi Mungu atulinde inshallah. Kwa haya mafupi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.